Ushindi wa Simba dhidi ya Pamba Jiji jana ni wazi kwamba ushindi wa Simba kwa Yanga ni kulipa taka na kudaiwa hela ya kodi. Eh? Kulipa taka na kudaiwa hela ya kodi kwa sababu iko wazi tu wameshinda sawa. Nini kinachoendelea baada ya Young Africans na wao kushinda dhidi ya wale Mashujaa? Nini kitaendelea pia baada ya Young Africans kushinda mechi nyingine dhidi ya Fountain Gate? Kwa hiyo bado unakuwa umelipa taka, unadaiwa hela ya kodi. Maana yake ni kitu pekee ambacho kinawafanya Simba waendelee kushinda na waombe Yanga wapoteze. Sio kwamba haiwezekani, inaweza ikawezekana, lakini katika mazingira ambayo na wao Simba wana uhakika kutokupoteza. Unaona mwenendo ulivyo. Kwa hiyo bado unagundua kwamba kuto kuongoza alama bila kushindana kwa ushindi wa alama, ukianza kutegemea mtu adondoshe alama ni tatizo kubwa kuliko hata kuwa na alama. Simba jana kashinda kama kapigwa, kama kafungwa. Yaani Yanga akishinda tu Simba hata hawana ulazima, wameishia, kwa sababu bado wanakuwa wanaongoza alama. Kwa hivyo ndio maana nikasema ni kulipa hela ya taka na kudaiwa kodi. Huwezi kumwambia mwenye nyumba, mimi nitoka kulipa hela ya taka hapa sasa kodi nitakulipa baadaye. Haiwezekani. Ndicho ambacho nimekitazama kwenye ushindi wa jana. Kwa hivyo bado kuongoza alama kwa Young Africans bado Simba wanahitaji kuomba Yanga afungwe tu na wao washinde. Kwa sio kitu rahisi. Hisia zitatawala uhalisia, unatakiwa Yanga afungwe tu ili nyinyi mshinde. Na timu ya kumfunga nani? Tulianza kuzihesabu, akatajwa Mashujaa, si katajwa nani? Nafikiri watakuwa na mechi dhidi ya Azam tarehe 24, ndio huko kuliko hamia. Akitoa sare yale yale. Kwa hiyo nini ambacho nataka kukiona kwamba bado ubingwa wa Simba unaambatana dua na mikosi kwa Yanga. Lazima waombee dua na mikosi. Kwa hivyo ndio kitu pekee kilichobaki. Hatuwezi kubadilisha lugha hapa. Hilo pekee ndilo ambalo mimi nadhani kwamba Simba wanahitaji kulitazama na Simba ndio ambalo wanahitaji kuliona ili waweze kufikia hapo. Lakini kiukweli wamecheza mpira mzuri, wameshinda, lakini bado hiyo pekee haiwezi kuwathibitishia kwa mabingwa mpaka Yanga nao wapate matokeo mabaya na wao waendelee kushinda. Kwa hiyo ni vita ya udua zaidi.
Lakini kwa namna unavyotazama Yanga walivyocheza dhidi ya ile Mashujaa, kuna uwezekano wote wa kupoteza labda alama namna walivyocheza, labda unaonaje kwa upande wako?
Sitaki niweke hisia kwa sababu kushinda mechi timu imecheza kwa ubora na kushinda. Maelezo ya timu sijui haichezi vizuri, ushahidi wa timu isiyocheza vizuri ni ushindi uwanjani. Ushahidi wa timu isiyocheza vizuri ni namna inavyofungwa. Sasa kuielezea Yanga kama timu ambayo haichezi vizuri inabidi uwe na roho mbaya tu peke yake na kutokuwa na ufahamu wa soka. Timu ambayo inaongoza magoli, haijafungwa magoli mengi, mara nyingi tunarudia hapa. Tunahitaji tu watu waende wazimu tu. Na inahitaji usiwe na aibu ili uweze kuyazungumza haya. Kiukweli display nzuri kwa sababu unashinda dhidi ya Mashujaa, uwanja ambao ulichezewa Lake Tanganyika, kila mtu anaufahamu. Katika magoli ambayo ni ya kibingwa. Unajua goli lililofungwa Yanga dhidi ya Mashujaa ni magoli ya kibingwa kwa sababu intensity timu nyingi zinapokutana hizi timu kwa katika ligi ambayo kila mmoja anatafuta hatima yake, mechi zinakuwa na ugumu sana. Sasa lazima uhitaji kushinda kwa ile tactical consideration kubwa ambayo itakupa wewe ushindi. Ndicho ambacho nilikiona katika ule mchezo. Yanga walishinda kwa ubora, kwa ufanisi wao kwenye kasi, maarifa na ubunifu wa mchezo ndio uliwapa ushindi.
Maneno yalihamia kwa Okello kwamba kwa nini hakuscore siku hiyo ambapo kwamba ana mwendelezo. Hii ikoje kwa upande wako?
Mwenda wazimu peke yake, hakuscore ana mwendelezo. Hakuscore Okello kafunga mechi ngapi? Kwa mechi moja tu asipofunga hana mwendelezo. Ni mwenda wazimu bwana. Wakati mwingine watu wachukue kwa vichaa bwana. Mchezaji kaja juzi kawazidi namba wachezaji tumekaa nao mpaka misimu mitatu hapa. Okello hapa anawazidi watu mpaka misimu mitatu hapa amekaa. Yeye kaya jana. So tunaharibu mashabiki wakati mwingine wasio wanajua mpira kwa sababu ya upuzi kama huu. Kwa hiyo Okello mechi moja alipofunga hafai. Hana maana. Si ndio? Kwa sababu hajafunga. Ndio sawa sawa. Hiyo ndio football hiyo. Kwa hiyo mpaka afunge goli ndio kacheza vizuri. Si ndio hivyo? Nitasema mambo mengine ambayo hayawezi kuwa sawa sawa. Kiukweli lazima tuheshimu football. Kila mechi na mahitaji yake, na sio mchezaji asipofunga basi hafai. Haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo.
Namna unavyozitazama mechi zilivyo sasa hivi za mwisho mwishoni na wapinzani wao ambao wanakutana Yanga na Simba, unazionaje kwa wale ambao kwa mfano hizi timu ndogo ndogo jinsi wanavyokutana Yanga na Simba, uchezaji wao
Ni tofauti? Unajua unapocheza na mtu mwenye nguvu lazima ujiandae kwa ushindani zaidi ili angalau ukaribie nguvu yake. Ndio maana michezo hii ya Yanga na Simba inakuwa migumu. Lakini wakati mwingine wakubwa inabidi waonyeshe ukubwa wao ili michezo ionekane mepesi. Huo ndio ugumu ambao mimi nimekuwa nikiuona mara nyingi kuelekea hii michezo. Ndio ugumu.
Sasa upepo sasa hivi umehamia kwa upande wa Young Africans kwamba kuhusiana na swala la uchaguzi wa viongozi.
Maneno yamekuwa mengi sasa hivi kwamba Engineer Hersi itakuwa vipi?
Uchaguzi kwa Yanga Africans na hiki ambacho kinaendelea sasa, ratiba ambayo kamati ya uchaguzi imeitangaza, kwanza mimi niseme ni jambo la heri Yanga kuwa na uchaguzi sasa, lakini pia ni jambo la kuheshimu katiba yao Yanga kuwa na uchaguzi sasa. Lakini nini haswa kikajiri kwenye uchaguzi? Yanga uchaguzi wao sasa ni wa heshima, sio kupima watu. Uchaguzi wa Yanga uwe ni heshima, sio kupima watu. Kwa sababu moja, Engineer Hersi na wenzake ambao wanaiongoza Yanga Africans wanahitajika wakapewe heshima kwenye chumba cha uchaguzi kwa kutimiza mengi ambayo Yanga pia ilikuwa sehemu ya mahitaji yao. Mahitaji ya kwanza ya timu hizi yanaanzia kwenye ushindani wa uwanjani, yanaanzia kwenye biashara, yanaanzia kwenye maendeleo. Uwanjani vikombe kawapa, biashara timu inawadhamini, kwenye maendeleo naona ndo wanaanza project ya uwanja. Sasa ili umdai mtu mkubaliane. Na uzuri sasa hivi project ya uwanja ndio wameanza juzi hapa, tumeona wamesaini kandarasi. Wamesaini kandarasi na tayari wametutangazia uwanja wanajenga ndani ya miezi 18. Sasa mtu mwenye akili timamu hawezi kuhoji mkataba ambao ndio unaanza, anahoji mkataba ulioisha hujatengenezwa. Bahati mbaya sisi ni wapotoshaji. Yanga wahojiwe mkataba wao ukiwa umekwisha hujatengenezwa. Ya mtu kaingia tu. Makubaliano ya miezi 18 tunahoji hata mwezi wa kwanza bado. Ni ngumu. Kwa hivyo huu uchaguzi wa Yanga ni kuwaheshima, sio kuwapima. Hawa mnawapimaje? Wamekuletea Yanga Soccer School, wamekupeni vikombe, wameleteni vipi? Haya, mkataba wa uwanja ndio huu wameingia juzi. Sasa ili kuwaona waongo wapeni. Baadaye muwapime. Lakini kwenye furaha wananchi wamepata furaha yote Yanga. Huu unyonge wote na hila hizi zinazoonekana sasa hivi kutoka kwenye timu zingine mpaka dua. Oyo sasa hivi watu wanataka angalau wachambue na timu nyingine ikiwa bingwa. Ila sio kwa kushindana uwezo wa Yanga kuwa mabingwa. Unaelewa vizuri? Kwa sababu kivitendo Yanga wako mbele ya muda kuliko timu zote ikiwemo Simba. Vitendo vya football na kuiendesha kwake, Yanga wako mbele ya muda kuliko Simba 2000% kwa vitendo. Kwa hisia Yanga wako nyuma ya muda. Ndio maana watu wanaunganika kwa hisia. Ndio maana Yanga watawasumbua. Yanga wafanya vitendo, watu wanaita hisia. Yanga wako kwenye vitendo, timu zingine zinaleta hisia. Ubingwa huu hawa mwepesi msimu huu kuliko msimu uliopita. Hao Yanga Africans. Sasa hizi timu zingine zimejawa hisia. Na wanatoka kiongozi, wewe kiongozi unaona eti maigizo. Maigizo wewe mwenyewe unapata wakati mgumu. Maigizo gani? Maigizo ya Yanga ni haya ambayo wamemfunga Simba mara 5. Unaona maigizo ya Yanga? Wameigiza kwa kumfunga Simba mara 5 na pointi zikarekodiwa kama ni za kweli. Kwa maigizo ya kwanza Yanga wamefanya na Simba, kumfunga mara
Yaani maigizo?
Maigizo. Tumeambiwa na mzee Mangungu maigizo. Maigizo ya kwanza Yanga wameyafanya na Simba kumfunga mara 6, sio mara 5. Hayo ndio maigizo ya kwanza. Sasa Yanga wajifunze maigizo ya kumfunga Simba mara 6. Je, wanataka wakaigize kwenye uchaguzi? Wakaigize pia kumpa Hersi miaka 4 mingine. Na wale wakina Ngai na wenzao wakina Arafat. Yanga waende kuna uchaguzi wa heshima, sio kupima watu. Viongozi wao wamejaribu kuwapa kila kitu wanachokihitaji. Tena wamekichukua hapa kipindi kigumu. Kwa mfano, Hersi ndio kaondoa ubabe wa Mo kwenye soka la nchi.
Hersi?
Hersi ndio kaondoa ubabe wa Mo kwenye soka la nchi. Yanga wamekuja kipindi ambacho Simba wanatawala ligi, Yanga wako hoi, wanaombaomba, hawaaminiki hawa. Wote tulikuwa tunaonekana Simba sisi. Simba bingwa mara 4. Wamekuja Mo sio kaiacha Simba. Hersi kaja Mo akiendelea kuiongoza Simba. Akaachiwa msimu mmoja tu, msimu uliofuata amepindua meza. Sasa leo mnaenda kwenye uchaguzi mkamtoa Hersi aje nani? Aje nani? Awe kiongozi pale. Magoma au nani? Ili zianze porojo. Hawa wanadhani watawapo. Haya Yanga hawezi kuwapotosha, wanajua wanakokwenda. Na mbinu za Yanga ilibidi tuwe tunatoa siri tuwaibie Simba za namna ya kuongoza timu kimkakati. Ila kwa hii vitendo hivi vya kukimbilia propaganda, hawa wameachwa mbali kila kitu. Uwezo wa kuongoza timu, ubunifu uwanjani, mikakati ya kuwajengea uwezo vijana. Kwanza umri. Wazee Simba wanaongozwa na wastaafu. Kinachowagharimu Simba wanaongozwa na wastaafu. Viongozi wa Simba si wastaafu, kwani mashirika ya umma ndio wamejaa pale. Kama Yanga ambao zamani nao walikuwa wanaongozwa na wastaafu. Sasa.
Sasa hivi Simba wanaongozwa na wastaafu. Ndio maana lugha zikitoka unachanganyikiwa, huyu kiongozi wa mpira anaongea nini? Ndio utofauti wa Yanga na Simba. Simba wanaongozwa na wastaafu ambao inabidi wabaki kama ni washauri kwenye bodi. Wao ndio wanaweka front wakapambana. Tukianza kuwataja wale wazee wa Simba, si wastaafu wote. Ndio maana zimebaki mbinu mbinu za zamani zile zile. Zile zile. Zile zile za zamani. Ndio kweli. Ndio maana vita ya kwanza watu nao wale waingize wazee wa kina Magoma. Tunarudi kule kule zama zetu za nadharia. Lakini vijana wao wamekwenda wamesoma mpaka Harvard, kwenda Ulaya kila siku, akina Arafat, akina Hersi wanaaminika na shirikisho la mpira duniani FIFA. Wao wanakosea, wanajirekebisha, lakini hawaharibu. Hersi anakosea, anajirekebisha ila haharibu. Hersi tangu kumsema anasajili vibaya pa ubingwa hapo. Sasa unataka kuniambia Yanga wewe, Hersi anakosea, anajirekebisha na haharibu. Tukisema wanasema chawa. Haya, tangu tukuulize Simba walivyokosea usajili wao ule walipata kitu. Lakini hawa si wamekosea, wameleta wachezaji wabovu, lakini wachezaji waliobaki wamewapa mafanikio. Miaka yote wanayokosea na kurekebisha, lakini hawaharibu. Simba akikosea anakosea mazima. Sababu wanakosea kwa zile structure ya uongozi. Uhitaji wa mpira wa kisasa unahitaji watu ambao ni variety. Kama ukimkuta mtu kiongozi awe mtu wa mpira, lakini sio kuongozwa na viongozi wa mpira. Shida ya Yanga na Simba wana mpira. Viongozi wa mpira wanaleta hila, chuki, propaganda, reality hakuna. Sasa mashabiki ukiwaambia hivi wengi anajua ni ushabiki. Tunawasaidia hawa. Tunataka timu zetu ziende kibunifu zaidi.
Mashabiki wa Simba wanapaswa kuhoji kuhusiana na kadi za wanachama.
Sasa siwaoni thamani yake, ndio maana hawahoji. Yaani Simba baada ya kuhoji kadi za wanachama wanahoji uwanja wa Yanga. Sasa tatizo. Yaani Simba ndio sasa hivi wahoji kadi za wanachama, wao wanahoji uwanja wa Yanga. Wanahoji uchaguzi wa Yanga. Unahoji uchaguzi ambao hata ubingwa huu wanaenda kuuchukua tena. Unahoji nini hawa? Sio kuwahoji hawa. Mnahoji hawa ambao wanaleta wachezaji wa maana kabisa. Msimu ujao tunajua sajili zao zilivyo. Sasa hiki ndio kitu ambacho mimi nadhani wangekiangalia kukiweka katika ukubwa. Wanahitaji sana kudili na mambo yao kuliko kuangalia wa Yanga. Tena kwa kipindi hiki ni kufocus na propaganda na nguvu kubwa ya propaganda kwenye nguvu za ubingwa kuliko lakini hawa Yanga wana utulivu, wana ukomavu. Na sasa hivi kila timu wakicheza nayo inaonekana timu hiyo ndogo. Wamecheza Simba imeonekana ndogo, goli mbili wameongoza wamerudisha. Wamecheza na timu zote zinaonekana watu walikuwa wanaamini JKT Tanzania wanaonekana ndogo. Sasa hivi kila timu wakicheza nao Yanga inaonekana ndogo. Kila timu wakicheza nayo inaonekana ndogo. Oh, tulianza kwamba wao wanapendelea. Sasa hivi timu zote kwao zinaonekana ndogo. Kwa sababu ile quality ambayo wako nayo. Na udhaifu huo, lakini bado quality ni kubwa kuliko timu zingine. Ndicho ninachotazama Yanga Africans.
Nikushukuru sana.
Asante.